Yes, mambo vipi mtazamaji Binti Kigoma TV popote pale ambapo unatufuatilia. Mimi ni Jackson Jabele Bizmani na kuweka safi kabisa. E bana, hii hapa ni tu update kukupa zile update kuhusiana na yale matukio ambayo yanafanya vizuri kupitia mitandao ya kijamii iwe kibongo, lakini pia tunavuka boda na kupeleka kule Unyamwezini kuweza kufahamu ni yapi ambayo yanaendelea kule Unyamwezini kwa zile infotainment, kwa yale matukio ambayo yanafanya poa kabisa kupitia mitandao ya kijamii. E bana, ni wazi kwamba ile ngoma ya single ya msanii Harmonize imeweza kukubalika, lakini pia kuwafikia watu wengi zaidi maeneo mbalimbali. Na uthibitisho wa jambo hili hapa linakuja baada ya Harmonize kuweza kufanya show kule nchini Marekani katika maeneo ya Phoenix, Arizona, na kufanikiwa kuondoka na kijiji cha watu ambao walikuja kuisikiliza ama kutazama show ya msanii Harmonize. E bana, imekuwa ni ngumu sana kwa msanii kutokea Tanzania kufanya vizuri kabisa kupitia nje ya Tanzania, hususan katika bara la Ulaya, kwa sababu tumeona wasanii wetu wengi wakienda kupitia show mbalimbali, lakini show zao zikibuma. Tunafahamu msanii kama Zuchu kutoka WCB Wasafi anatamba sana kwa mziki wake hapa Tanzania, lakini alipoenda Marekani kwa ajili ya show yake, tukaona kupitia show zake mbili tatu ambazo ameweza kufanya na watu ambao wameweza kujitokeza, watu walikuwa ni wachache sana kupitia show ambazo Zuchu aliweza kufanya, mpaka ikafika stage kupitia ukurasa wake wa Instagram, Zuchu akiposti huku akiwa ameumia sana kwa kile ambacho amekiona kimetokea kwa yale mambo ambayo ameona ameweza kutokea kupitia show ambazo alikuwa anafanya kule nchini Marekani. Lakini pia tukamwona msanii Mbosso kutokea katika lebo ya WCB Wasafi naye akienda Marekani na show zake zikifanikiwa nazo kubuma. Yani imekuwa ni ngumu sana kwa msanii kutokea nchini Tanzania kuweza kufanya vizuri kabisa hususan katika nchi za Ulaya. Lakini kuna nyakati tofauti tulimuona pia Aslay Siaka naye akiwa na tour yake kule nchini Marekani, show yake nayo ikifanikiwa kubuma, yani watu wachache sana ambao walionekana ametokea kupitia show yake. Sasa kwa msanii Harmonize na clip ambazo zina trend kupitia mitandao ya kijamii zikimuonesha akiwa kule Phoenix, Arizona nchini Marekani, na show ambayo ameweza kuipiga na shangwe ambalo ameweza kulipata, ni wazi kwamba effect ya ngoma zake zile ambazo zinafanya vizuri kabisa ndio kitu ambacho kimepelekea kupata mashabiki wengi kupitia show zake. Tunafahamu Harmonize alikuwa kule nchini Marekani na clip ambazo zinazagaa kupitia mitandao ya kijamii ni zikionyesha ni jinsi gani ambavyo Harmonize amepata mapokezi makubwa sana, na hii inaweza ikawa amevunja rekodi kwa wasanii kutokea nchini Tanzania ambao wanakwenda kule nchini Marekani na kufanikiwa kupata mapokezi makubwa sana. Lakini ukifuatilia kwa ukaribu zaidi pale ambapo Harmonize alikuwa akiperform ngoma ya single, tumeona mapokeo ya watu yalikuwa ni makubwa sana. Means kwamba ngoma yake ya single imeenda viral sana, lakini pia ni ngoma ambayo imetokea kukubalika na watu wengi si tu Tanzania lakini hata nje ya Tanzania. Na uthibitisho wa jambo hili unaonekana kupitia show ambayo ameweza kufanya kule nchini Marekani, show ambayo amefanya katika mji wa Arizona Phoenix, na kufanikiwa kupata kijiji cha mashabiki wengi. Lakini tunafahamu kipindi hiyo hiyo ambayo Harmonize alikuwa na show kule nchini Marekani ilikuwa ni tarehe 29. Tunafahamu ndio kipindi ambacho msanii Diamond Platnumz naye alikuwa na show kule nchini Ujerumani. Lakini kama isivyo kawaida, show ya Diamond Platnumz ilifanikiwa kubuma kwa sababu msanii Diamond Platnumz alikataa kuperform. Ni kitu gani ambacho kiliendelea? Lakini walimwengu wanadai kwamba inawezekana bwana watu ambao walijitokeza kupitia show ile pale walikuwa ni wachache. Sasa msanii Diamond Platnumz kukwepa aibu ikawa ni moja sababu ya kukataa kufanya show kupitia show ile pale. Lakini kuna wengi alienda mbali zaidi na kudai kwamba inawezekana bwana makubaliano yao ya awali ya kufikiwa, na ndio kitu ambacho msanii Diamond Platnumz alikataa kuperform kupitia show ile pale, kwa sababu tunafahamu msanii Diamond Platnumz amekuwa ni expensive sana kupitia show za nje, pesa nyingi sana anatoza mapromota kwa ajili ya kufanya tu show nje, lakini tu sio nje, mpaka ndani ndani tu yenyewe msanii Diamond Platnumz amekuwa ni mgumu kupatikana kufanya show kwa sababu anachukua hela nyingi sana kwa ajili ya kufanya show za ndani ya Tanzania. Sasa kwa show yake kubuma kule nchini Ujerumani, hii inatafsiriwa kwa hatua mbili. Kuna watu ambao wanaamini kwamba inawezekana bwana mashabiki ambao wamejitokeza kupitia show hili pale wakawa ni wachache, lakini kuna ambao wanaamini kwamba makubaliano ndio kitu ambacho kimesababisha labda show ya msanii Diamond Platnumz kushindwa kufanyika. Lakini kwa huku upande wa Makonde namzungumzia Harmonize, yeye ni safari na mziki, kwa sababu show yake kwa 100% akiwa nje ya Tanzania ikionekana kufanikiwa kwa asilimia kubwa sana na kukusanya kijiji cha watu kupitia show yake ambayo ilifanyika kule Phoenix, Arizona nchini Marekani. Ni wazi kwamba jamaa amevunja rekodi kwa wasanii kutokea nchini Tanzania kupata kijiji katika mipaka ya kule nchini Marekani. Tunafahamu wenzetu bwana, kukubali kitu na kuja kushow love inakuwa ni ngumu sana, means kwamba umefanya kitu cha tofauti ama umefanya kitu kwa ukubwa zaidi, na ndio maana akaamua kuja kwa ajili ya kukusapoti kwa asilimia kubwa sana. E bana, una lipi la kuchangia kuhusiana na ili la Makonde kuendelea kuvunja rekodi, lakini pia kuwa tishio kwa Tanzania kwa yale ambayo anafanya? Drop ya comment zenu, tunakuja kusoma kwa zile ambazo utakuwa umetuandikia kupitia mitandao ya kijamii. Mimi naitwa Jackson Jambele kama ndako hapa, ambaye jukumu langu ni moja tu, kuhakikisha kwamba nakuletea zile infotainment kuhusiana na yale matukio ambayo anafanya vizuri kabisa kupitia mitandao ya kijamii.